السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من آيادي ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأفضل النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwafikia katika wakati huu wa baina al-maghribi wal-isha tukakutana hapa katika Masjid Muhammad kwa ndugu yetu, imamu wetu, mwalimu wetu Al-Ustadh Hussein Ali, na hatukukutana hapa kwa jambo lingine lolote ila ni kuelekezana katika mawili matatu miongoni mwa yale ambayo Mwenyezi Mungu atatufungulia. Na katika yale ambayo leo tumepanga kuyazungumza ni muhadhara ambao unwani yake tumeuita kaifa nataamalu ma'a muhibbi dhunub, kaifa nataamalu ma'a muhibbi adh-dhunub, vipi tutaamiliana na wenye kupenda madhambi. Unwani hii ya muhadhara imekuja kulingana na jamii ambavyo kwamba iko hivi sasa. Tunaposema vipi tutaamiliana na wenye kupenda dhambi, twakusudia ya kwamba sisi hatujajiweka kando. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, sote wanadamu ni wingi wa kukosea. Twamkosea Mwenyezi Mungu sana. Hakuna mwanadamu yoyote atakayeweza kusimama adai kwamba yeye hajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu. Mwanadamu huyo hayupo. Ikiwa huna hili, una hili. Twatofautiana tu kwamba ya huyu makubwa sana, Ya huyu ni yale madogo madogo. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametugawanyia kwamba madhambi kuna ambayo ni makubwa na kuna ambayo ni madogo. Sasa labda tutofautiana kwamba huyu yake ni makubwa, huyu yake ni madogo, lakini kwamba kila mtu ana mahali anapoteleza anapo. Kwa hiyo unwani hii ya muhadhara, wenye kupenda dhambi vipi tutaamiliana nao, maana yake ni kwamba waweza wewe ukawa uko mahali pamezungukwa na watu wayapenda yale madhambi. Wewe si kwamba hufanyi, lakini hukutokea kama mwanadamu wala hukupenda, na ikikutokea wakimbilia watubia. Wewe si kwamba hufanyi, lakini ni mara moja mara moja kwa mwaka. Huku ukiangalia kuna mtu kila siku yuaenda mbio ku create madhambi mapya mapya, kubuni, leo nimefanya dhambi gani? Hili, wacha kesho nitafute ambalo sijalifanya. Akiamka kesho, hili nishalifanya, kesho kutwa nifanye ambalo sijalifanya kuanzia nizaliwe. Yale madhambi yanamzunguka ndani ya damu yake. Hawa watu wa namna hii ndio ambao tunataka tuzungumze sisi namna gani tutaamiliana na watu kama hao, huku twamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na madhambi, twamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi, na twamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie ni katika wenye kupenda dhambi. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia lugha katika Qur'ani ya kumjulisha mwanadamu wewe waenda wapi. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Mwenyezi Mungu auliza hapa lugha ya upole sana, wewe mwanadamu, kipi kinachokudanganya, kinachokughuri ni kipi? Hebu tueleze. Ya Rabbi, mimi uliponipatia afya ndio ilonidanganya, uliponipa mali ndio ilonidanganya, uliponipatia hichi ndo. Hebu tueleze kikudanganyacho ni kipi? Basi kama cha kudanganya kikudanganye mpaka umsahau Mwenyezi Mungu, kikudanganye kwa huyo aliyekupa. Alladhi khalaqak, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyefanya nini? Aliyekuumba. Fasawak, tena akakupa umbo la sawa sawa. Ukiketi ukijiangalia kwenye kioo wajiambia mimi mashallah, Mwenyezi Mungu alhamdulillah, wamshukuru kwa namna alivyokuumba. Wewe kitu gani cha kufanya umsahau aliyekuumba namna hiyo, akakuweka sawa sawa, akakulinganisha faadala? Khitabu hii ukiisoma utajua kwamba pale mtu anapomkosea Mwenyezi Mungu huwa yuamkosea, lakini Mwenyezi Mungu amuuliza, kipi wewe ambacho cha kufanya unikosee? Mbona wewe wahurika? Kipi kinachokufanya uhurike? Sasa kila ambaye ni mudhnib akiikumbuka khutabu hii itamsaidia katika kurudi nyuma, kuziepuka zile dhambi ambazo yuwazifanya ama yuwazipenda. Mtu aketi akijiuliza, mimi huku kufanya dhambi kwangu ni kitu gani ambacho kimenifanya nikamsahau Mungu mpaka nafanya haya? Nikiwa natumia mali alonipa ni yeye, natumia afya alonipa ni yeye, natumia maguu alionipa ni yeye, natumia mikono alionipa ni yeye. Mimi changu nkipi mpaka niwe najivunia nende nikamuasi Mwenyezi Mungu nikatende dhambi? Anayependa dhambi akikumbuka hii khitab inaweza ikamsaidia katika kurudi nyuma na kuyaacha yale maovu na madhambi anayoyapenda kuyafanya.
Lakini hapa kuna takriban njia 6 ama 7 ambazo zitatuelekeza na kutuongoza namna gani tuamiliane na mtu yoyote aliyeonjwa na mtihani huu wa kupenda dhambi. Na katika hizo njia ya kwanza, kama namna tunavyoambiwa, tunaambiwa an nuamila almudhnibina kalmardha, wale wanaopenda dhambi wale tuamilianeni na wao kama tunavyoamiliana na wagonjwa. Vile unavyoketi na mgonjwa, keti na yeye. Sasa jiulize, mgonjwa wakaa naye vipi? Utajiambia mgonjwa wamzungumzisha kwa upole, mgonjwa wamuuliza kwa taratibu, wamtumikia, wamsikiliza, wataka nini, nikusaidie na kipi. Mchukulie kama vile unavyomchukulia mgonjwa, kwa sababu ule ni ugonjwa. Na si rahisi kumwona mtu yamtukana mgonjwa, si rahisi kumwona mtu yuwateta yuwakorofishana na mgonjwa, si rahisi. Basi na hawa pia amiliana nao namna hiyo hiyo. Na katika pointi hii kuna ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaenda sawa sawa na haya ambayo tunayazungumza. Siku moja alikuja kijana barobaro kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, idhan li bizina, idhan li bizina, maana yake nipe idhini ya kwenda kufanya zina. Ametoka alikotoka mpaka mbele ya Mtume kuitaka idhini tu kwamba aende akafanye zinaa, na idhini ameitoa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja mtu kama huyu mpaka kufika mbele ya Mtume ni mgonjwa huyu. Haiwezekani atoke alikotoka hiyo zinaa hajaifanya. Haiwezekani ametoka alikotoka hiyo zinaa haijamkolea kwenye damu. Ametenda hilo dhambi la zinaa akalipenda likamwathiri mpaka kwa kule kulipenda ataka apewe idhini na Mtume akalifanye vizuri. Sasa idhan li bizina. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mkali, hakumfukuza, hakuambia masahaba mshikeni huyu, bali Mtume alimuuliza maswali machache tu, takriban matano. Alimuuliza, atarlahu li ummik, hiyo zinaa ambayo ataka nikupe idhini ukaifanya, utaridhia aziniwe mamako? Kijana akawa mkali, akawa Mtume, ya Rasulullah, siwezi kukubali, na mimi hata kukata kichwa cha mtu mwenye kuja kunizinia mamangu niko tayari. Mtume hakumjibu chochote. Akamuuliza na la pili, akamuuliza atarlahu li ukhtik, je, mtu kuja kukuzinia dada yako utaridhika? Ya Rasulullah, sitoridhika mimi. Akamuuliza la tatu, atarlahu libnatik, mtu kuja kukuzinia binti yako utaridhika? Akamuuliza la nne, atarlahu liammatik, waridhia mtu kuja kukuzinia shangazi yako, dada yake babako, utaridhika? Akamuuliza na la tano, atarlahu li khalatik, khalati yako, dada yake mamako, utaridhika? Ya katika wote hao yule bwana amekataa, hayuko tayari kuziniwa mamake, hayuko tayari kuziniwa ukhti yake, binti yake, shangazi yake, wala khalati yake. Mtume akamwambia, wala nasu yuhibbunahu ama yardaunahu liummahatihim, ikiwa wewe hukuridhika kuziniwa mamako, watu pia hawaridhiwi kuziniwa mama zao. Yule unayekwenda kuwataka idhini ukamzini mamake mtu huyo, na huyo mtu pia haridhiki wewe umzinie nani? Mamake. Usichopenda kufanyiwa wewe usipende na kumfanyia mtu Mwingine, wewe hupendi afanyiwe mamako, wewe unayemwendea wajua yawezekana mamake mtu. Akamwambia na pia watu hawaridhiki kuziniwa maukhti zao, watu hawaridhiki wakaziniwe madada zao. Ikiwa wewe huridhiki kuziniwa dada yako, wajua kuwa unayemwendea labda ni dada yake mtu. Na watu hawaridhiki pia, Mtume anamwambia kuziniwa binti zao. Ikiwa wewe binti yako huko tayari, wajua kuwa unayemwendea binti ya mtu. Watu hawaridhiki kuziniwa mashangazi zao, watu hawaridhiki kuziniwa makhalati zao. Mtume kwanza akamtoa mbali ule kijana, nipe idhini. Kabla Mtume hakumjibu, kwanza akamuuliza, utaridhika kufanyiwa wewe? Mimi siridhiki. Basi na unaokwenda kuwafanyia pia watu wao hawafanyi nini? Hawaridhiki. Kwa hiyo usimfanyie mtu kitu ambacho wewe huko tayari kufanyiwa. Mtume akamwekea mkono kwenye kifua, akamwombea dua mgonjwa, Allahumma tahhir qalbahu wa hassin farjahu, E Mola, utahirishe huu moyo wake, moyo umeshachafuka, na tupu yake ihifadhi. Wapokezi wa hadithi wanasema huyo kijana baada ya hapo hakuwahi kuonekaniwa akiyazungukia mambo maovu kabisa, hakuwahi kuonekaniwa akiyafikiria kabisa. Yani wewe ikiwa wazungumzia maovu, yazungumzie wewe kama wewe, yeye hata habari hana, kwa ile tiba aliyoipata kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi kitu cha kwanza tunapokuwa tumezungukwa na jamii ya watu ambao wapenda dhambi, kitu cha kwanza tuamiliane nao kama ambavyo tuamiliana na kina nani? Wagonjwa. Jambo la pili katika mambo tunaotajiwa, wanasema tusiwaaibishe, alla nuiba alaihim, yule mtu ambaye wamjua ni tabia yake, usimwaibishe. Usianze kutoka hadharani wewe na kuanza kumtangaza mbele za watu. Kila unapomtangaza ndio wamfanya aone bora nibakie huku huku. Kuna watu hawakubakia kwenye dhambi pale mwanzo wake kwamba walinuia kubakia pale mwanzo, ilikuwa wamekosea tu, lakini kisha wakaonelea bora tu mimi niendelee. Baada ya kuona wanatangazwa mitaani na kuaibishwa, wakaona basi kama ni hivyo na iwe hivyo. Kuna watu namna hiyo. Sayyiduna Jibril alayhi salam katika maneno aliyomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, ya Muhammad, law kanat ibadatuna lillahi ta'ala ala wajhi al-ard la'amilna thalatha khisal, lau sisi malaika tungeteremshwa ardhini alafu tuambiwe muabuduni Mungu, katika jumla ya ibada ambazo tungelizifanya mambo matatu hayo tungelikuwa nayo sisi malaika, tusingeliacha. Anamwambia jambo la kwanza, tungelikuwa tukiwasaidia wale watu ambao wana haja, au katika riwaya saqya alma'i lilmuslimin, tungelikuwa tukinywesha maji. Mahali pana shida ya maji twapeleka maji, mahali pana shida ya visima twachimbua visima. Kila mahali tungelihakikisha watu wanapata nini? Maji. Hiyo tusingeacha, yani wao malaika. Asema jambo la pili ambalo tungelilifanya sisi malaika kama tungeliletwa ardhini tumwabudu Mungu, asema tungelikuwa tukiwasaidia hawa watu ambao wana matatizo hawa. Mtu ana shida hii na tuna uwezo wa kumtatulia, tatulia. Huyu ana jambo lile, tuna uwezo wa kukidhi haja yake, kidhi haja yake. Amwambia hilo pia tusingeliliache. Jambo la tatu akamtajia hili tunalolizungumza, akamwambia Mtume, satru dhunubi ala almuslimina idha adhnabu, katika jumla ya ibada ambazo tungelizifanya ingelikuwa ni kustiri dhambi za Waislamu wakati wanapofanya dhambi. Yani tukimuona mtu yule pale Ameshakosea akafanya jambo fulani, basi sisi tusingelitoka mbio kulitangaza, bali tungelijitahidi kulistiri lile dhambi, kwa sababu kustiri dhambi za Muislamu mwenzako ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufunza akatuambia nini? Man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Ukimstiri Muislamu, umemstiri na nini? Umemstiri ametenda dhambi, na wewe ukajua kwamba bwana fulani ametenda dhambi, lakini ukaistiri ile dhambi, haukwenda kuisema wala kuitangaza, basi na wewe siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanya nini? Atakustiri. Na hivi ndivyo inavyotakikana, hivi ndivyo inavyotakikana. Ukistiri utastiriwa, na wewe ukitoa aibu ama dhambi uliyoshuhudia ya yule, na zako pia zitafanya nini? Zitatoka, na ilhali unazo. Na haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi Mtume amepokea akisema, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhulil imanu qalba. Mtume anasema, enyi muloamini kwa ulimi peke yake, kwa moyo bado hamjafanya nini? Hamjaamini. Sikizeni hapa. Mtume akasema, la taghtabul muslimin, musiwasengenye Waislamu. Nyinyi muloamini kwa ndimi, moyo bado, musiwasengenye Waislamu. Wala tattabi'u auratihim, na wala musifuatilie fuatilie aibu zao. Amefanya nini hapa ili nikatangaze? Amefanya nini hapa ili nikatangaze? Mtume asema usiwe namna hiyo. Anasema fa inna man yatba'u auratihim, yoyote anayefuata aibu zao, yattabi'u Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu na yeye atamfuatilia aibu zake. Mtu ikiwa ni kuangalia nani ankosea wapi, basi mwajua jamaa jana, kesho nani ankosea wapi, mwajua, na yeye Mwenyezi Mungu atamtolea zake. Mtume asema waman yattabi' auratahu yafdhahu fi baitihi, na yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atakuwa sasa ataka kumtolea yake, atamfedhehesha nyumbani kwake. Hata si lazima utoke nje, huko huko nyumbani alikojificha. Yeye apenda kutoza watu, na yeye zake zitatoka ndani ya nyumba yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenendo wa kutangaza madhambi ya Waislamu sio mwenendo ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuja kutufundisha kwamba tuwe nao. Na ndio hii tukaiweka kama hatua ya pili, tukiwa tuamiliana nao kama wagonjwa, basi pia tusitoke kuwatangaza, tusitoke kuwaaibisha. Usimuone mtu amepita na labda jana kuna jambo alilifanya, ukaanza kumuita kwa lile alilolifanya jana. Kwa kuwa jana ulimuona kuna tendo yalitenda, leo badala kumuita jina lake ukaanza kumuita kwa lile tendo ambalo ulimuona jana akilifanya, ili watu wajue kwamba huyu jana alitenda tendo kadhaa. Basi ikiwa huu ni mwenendo wa mtu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumtolea na yeye yake akiwa ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo hatua ya pili katika hatawat za kuamiliana na wenye kupenda dhambi ni kutoa aibisha katika zile dhambi ambazo wamezitenda. Hatua ya tatu kulingana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kutowatukana. Kuna tofauti ya kumuaibisha ile hatua iliyopita ya pili na kumtukana. Yawezekana humuaibishi, lakini wafanya nini? Wamtukana. Na ikiwa utaendelea kwa namna hii kuwatukana wale wanaofanya dhambi, huwa wamsaidia shaitani katika kuendelea kuwapoteza wale watu.
Isome hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam imepokewa kwamba siku moja aliletewa mtu, hadithi yasema utiya nabiyu sallallahu alayhi wasallam birajulin qad sharib. Mtume aliletewa mtu ambaye amefanya nini? Amekunwa. Bila shaka amekunwa, si maji. Na hadithi hii kusema qad shariba al-khamra, lakini si maji. Amekunwa manake amekunwa tembo. Mtume akamwambia masahaba, idhribuhu, mpigeni. Sayyiduna Abu Huraira alipokuwa akisimulia hii hadithi anasema, faminna adh-dharibu biyadihi wadh-dharibu bithawbihi wadh-dharibu bina'lihi. Kuna waliokuwa wakitumia mkono kumpiga, waliokuwa wakitumia viatu kumpiga, waliokuwa wakitumia nguo kumpiga, lakini watu walimfanya nini yule mtu? Walimpiga. Baada ya kumaliza kupigwa, sasa yuaenda zake. Mmoja katika walioko pale akamwambia yule, khadhalaka Allah ama akhzaka Allah. Manake kwa Kiswahili ambacho ni chepesi, akhzaka Allah, mwana hizaya. Mwana hizaya. Manake Mwenyezi Mungu akufedheheshe, Mwenyezi Mungu asikunusuru, Mwenyezi Mungu akutupe, akupe hizaya. Ndio maana za akhzaka Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akamwambia yule aliyesema hivyo, kwa sababu huyu hata kama amekunwa na huku kunwa ni dhambi, lakini haijasababisha kwamba wewe umtukane. Mtume pale pale akamgeukia yule aliyosema, akasema la taqulu hakadha, msiseme hivi. La tu'inu shaitana alayhi, msimsaidie shaitani katika kuendelea kumpoteza. Maanake mkishamtukana tena matukano ni kama hayo, Mungu akutupe, halafu akatupwa, ataokotwa na nani? Aliosababisha aokotwe na Mafunzo haya haya yako katika kisa cha ule mwanamke wakati alipokuwa kupigwa mawe, kuna baadhi waliomtolea maneno ya kumtukana, Mtume akawakataza, kwa sababu kile kitendo cha dhambi hakijakupa wewe kibali cha kumfanya nini yule kumtukana. Hata wewe waweza kuja kuonjwa kwa yale alioonjwa nao yeye. Wewe ambaye wajiona mswafi waweza kuja kuonjwa kwa yale aliyoonjwa nayo yeye. Nakumbuka siku moja tulipokuwa kule Kulliyatu Dirasat, mmoja katika walimu wetu akawa atueleza moja katika vitu ambavyo yeye amevisoma. Anasema kuna mmoja katika maimamu fulani huko zamani, na alimtaja jina, imamu mkubwa, hafidhul Quran, ana heshima zake, yoheshimiwa. Siku moja kukapita manasara na mangoma ngoma yao wanayapiga, huku wenyewe wakiona wako katika haki, wanapiga huku wanapita. Basi aliwaangalia kisha akaona hawa wamepotea wallahi hawa. Yeye ndani ya moyo wake akawaona hawafai, hawana maana, wamepotea, waovu, kila kitu alijiambia. Anatuambia katika hicho kisa, anasema baada ya muda mchache Mwenyezi Mungu akamsahauzisha Qur'an yote, ikawa hakumbuki harfu moja katika Qur'an. Maanake watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, ukimwona mwenzako limempata leo usicheke, hata wewe laweza kukupata. Akasahau hata surati al-Fatiha ambayo si rahisi kusahaulika. Kibaya zaidi, akarudi yeye akaritadi, baada ya muda akapita barabara ile ile, yeye ndo anaipiga zile ngoma, yeye ndo anaipiga zile ngoma. Manake usimcheke kilema, ndio maana yake. Hata wewe pia waweza kugeuka ukawa kilema siku katika masiku. Kisha baada ya muda yakarudi mambo sawasawa, ikawa ni kama somo lile lilikuwa laonyeshwa kwamba usimtukane, usimcheke, kwa sababu haya mambo yaweza yakakupata wewe pia ni mwanadamu, wewe si maasum. Waweza ukawa na ilmu zako tele na ikawa ni muovu vile vile.
Ndio Mtume akatwambia, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad min Allahi illa bu'da, kwa sababu waweza ukawa soma lakini huna uongofu. Kila unavyosoma kila unavyokuwa mwovu, kila unavyosoma kila unaofanya madhambi, ikawa badala kuwa karibu na Mungu kwa ule usomi wako, ukawa sasa ndio wafanya nini? Wawa mbali na Mwenyezi Mungu kwa yale maovu ulionayo. Hii ni hatua ya tatu katika khatawat za kuamiliana na wenye kufanya madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, idha zanatil amatu fatabayyana zinaha falyajlidha alhadda wala yutharrib alaiha, thumma in zanat athaniya falyajlidha alhadda wala yutharrib alaiha, thumma in zanat athalitha falyabi'ha walau bihablin min sha'rin. Akizini kijakazi, Mtume asema apigwe haddi, lakini usimuaibishe. Wala yutharrib alaiha bimaana wala yuwabbikhaha, usiende kumfedhehesha. Ona alivyofanya, ndio ile tusiwatukane. Akizini mara ya pili, Mtume asema apigwe haddi, usimfedheheshe. Akifanya mara ya tatu, Mtume asema muuze. Kwa lugha ya sasa, muuze hata kama kwa shilingi, muuze, lakini usibakie naye. Ila katika yote hayo Mtume ameelekeza nini? Fuata sheria ya Mwenyezi Mungu, lakini kumwaibisha usifanye nini? Simwaibishe. Kumwaibisha ndio huko kumtukana, kama namna tulivyoashiria katika hiyo nukta ya tatu. Nukta ya nne, katika namna gani tutaamiliana na wenye kupenda dhambi. Nukta ya nne, ambapo hii ndiyo muhimu, ni nukta tumeita al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Muamrishe mema yule ambaye ana maradhi hayo na umkataze na maovu. Na si kila mtu waweza kumwambia wewe. Kuna watu ambao ukimwambia wewe badala arudi nyuma ataendelea. Kuna watu ambao nikimwambia mimi badala arudi nyuma ataendelea. Na kuna wengine ukimwambia wewe ataacha, nikimwambia mimi ataendelea. Na kuna wengine nikimwambia mimi ataacha, ukimwambia wewe ataendelea. Manake kabla ya kumwambia ule mtu kwanza waangalia, mimi nikimwambia atafanya kile ninachomwambia. Si lazima yeye mwenye kusema wewe, muhimu ni ujumbe ufike. Kwa hiyo ikiwa umeona yule kwa alivyo, nikimwambia hatokubali, mfuate yule ambaye waona akimwambia atakubali na atamsikiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika Qur'an, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sisi mambo yaliyotupa ubora kuwashinda wengine ni hilo, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hiyo waamiliana naye kama mgonjwa, humwaibishi, humtukani, lakini na huko muamrisha mema na wamkataza maovu. Na katika huku kumwamrisha na kumkataza kuna vitu viwili muhimu vitumike. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana. Vitu viwili muhimu vitumike, mawaidha ambayo ndani yana hikma, mawaidha mazuri na hikma. Hivi vitu viwili muhimu Mwenyezi Mungu ametaja, kwa sababu yako mawaidha si mazuri na yako maongozi fulani ambayo huwa hayana hikma ndani yake. Waweza ukawa ulichokisema ni cha kweli, lakini hukutumia hikma. Naweza ikawa mawaidha uliotoa mazuri, lakini ni mawaidha umetoa, lakini si mawaidha mazuri. Vitu vyote viwili viwepo, wamuamrisha mema na kumkataza maovu, lakini kwa hikma na mawaidha mazuri. Hapa kuna mambo manne Ambayo wewe unaifanya ud'u watakiwa uwe nayo. Hii ud'u, lingania, lingania, hii lingania kuna mambo manne muhimu katika kulingania. Wametugawanyia wanazuoni wakasema kulingania ni sampuli ngapi? Nne. Kuna da'wa ambayo ndio hiyo ud'u wameita ad-da'watu dhatiya. Kuna da'wa wameita ad-da'watu al-madhhariya. Kuna da'wa wameita ad-da'watu ad-dakhiliya. Kuna da'wa wameita ad-da'watu al-kharijiyya. Manne haya ukiwa utakuwa nayo, mtu yoyote ukimwambia kitu atakusikiza. Wakati atakufanya hiyo ud'u, umamrishe mema, mkataze maovu. Haya mambo manne ukiwa nayo, yoyote unayemwambia atakusikiza. Jambo la kwanza, uwe na kitu kinachoitwa ad-da'watu dhatiya ama ad-da'watu al-fardiyya kwa jina lingine. Wewe kama wewe unayekuja kuniambia mimi, kwanza wewe mwenyewe ushajilingania. Usisimame kwenye mimbar ukawaniambia mimi wakati kile unachoniambia mimi wewe mwenyewe unacho, itakuwa bado hujaweza kunipeleka popote mimi. Ndio ule shairi anasema, ya wa'idha an-nasi amma anta fa'iluhu halla li nafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawaa lidhi istiqami wa dhillana kaima yasihha bihi wa anta saqimu fabda binafsik fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu fahunaka yusma'u ma taqul wa yuqtada bilqawli minka wa yanfa'u at-ta'limu. Shaira anasema, ewe unayewaedhea watu mambo ambayo wewe wayafanya, kwanza hala li nafsika kana dha ta'limu, hayo mafunzo unaotupatia sisi kwanza si ujipe wewe. Anasema ushani, wewe utuambia sisi mseme urongo, wewe ndio mrongo. Kwanza si ujipe wewe, kwanza uache urongo ndio uje utuambie sisi. Anasema tasifu dawaa lidhisiqami wa dhillana, wamuelezea mgonjwa kuhusu dawa, wa mwana kichwa tumia Panadol wasijui nini ili apoe. Wakati wafanya hivyo, wa anta saqimu, wewe mwenyewe nani? Wamwambia akatumie hii utapoa kichwa. Wewe kichwa cha kuuma si utumie wewe kwanza. Anasema ushair, fabda bi nafsi, kinachotakiwa kwanza, anza kwa nafsi yako kwanza, jikanye wewe, jifundishe wewe, acha maovu wewe. Hii ndio ad-da'watu al-fardiyya ama ad-da'watu dhatiya. Na siku yoyote mtu ili afaulu katika da'wa lazima aanze na hapa. Kwanza anza kujikataza wewe, fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu. Nafsi yako ikiacha yale maovu ikakoma baada ya wewe kujievea, hapo sasa wewe uko katika harakati za kuendelea kufaulu, wewe ni hakimu. Anasema fahunaka, baada ya kwamba ushajievea na ukaeveka huko sasa, yusma'u ma taqulu, unaoyasema watu watafanya nini? Tayasikiza. Maanake waambie acheni urongo, na wewe mwenyewe ule urongo tayari ushauacha. Acheni kusengenya, wewe mwenyewe kusengenya tayari umeacha. Anasema hapo utasikizwa. Wayuktada bilqawli minka, maneno yako yatafuatwa. Wayanfa'u ta'lim, na mafunzo unaofundisha yataleta manufaa, kwa sababu kwanza ulijianzia wewe mwenyewe. Na ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alijianzia yeye mwenyewe. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Hizi aya ukizisoma za kujulisha kwamba Mtume kabla kuambia watu niaminini, yeye mwenyewe kwanza Mtume alikuwa ndani yake yeye ashajitengeneza kiasi cha kwamba ukimwangalia wajiambia yale anaonikataza yeye hayafanyi, lakini yule na yale anaoniamrisha yeye yule mwenyewe yuayafanya. Akisema musibe, yule bwana haibi. Akisema musi yule hafanyi, na akisema tufanyeni, yeye yafanya zaidi, twendeni, yeye yuenda zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayo ad-da'watu adh-dhatiyya. Kisha wanasema ya pili, ili ufaulu katika ud'u ila sabili rabbik, wanaita ad-da'watu al-madhhariyya. Ukishajitengeneza moyo wako ukajiedhea ukaedheka, tengeneza na mavazi yako Ndio madhharia, madhhari yako. Usitwambie umejiedhea ukaedheka, kisha tukikuona madhari yako yaonyesha we muhuni. Usitwambie umejiedhea ukaedheka, tukikuona madhari yako yaonyesha wewe ni mtu ambaye dini huna. Tengeneza mavazi haya. Mavazi ni dawa tayari. Vile ulivyovaa kuna watu wawalingania wewe kabla hujasema kitu. Ad-da'watul madhhariya, tengeneza madhari yako, vaa vizuri, vaa mavazi ya kidini, vaa mavazi yenye heshima. Ndio ukiwa umejiedhea wewe na mavazi yako pia ni mavazi ambayo yamridhisha Mungu, unayemwambia yuko tayari kukusikiliza, sababu wewe uko katika ile barabara ya kumfanya kusikiliza. Wanasema jambo la tatu baada ya hapo ni ad-da'watu ad-dakhiliya. Ukishajitengeneza wewe ukatengeneza na mavazi yako, sasa ingia nyumbani kwako, wa andhir ashiratakal aqrabin, anza kuwaambia watu wa nyumbani. Usije ukatoka nje ukawaambia ukaambia wewe mwenyewe kule kwenu, haya jamaa basi tuacheni hili, wewe mwenyewe nyumbani kwako haya yafanyika. Anza nyumbani kwanza, rekebisha pale, kisha ukimaliza ndio ad-da'watul kharijia. Hapa sasa kwenye ad-da'watul kharijia zote ushamaliza, unapomwendea yule mtu mwenye kupenda dhambi, sasa wamkataza, atakusikiza kwa sababu wewe una kila sababu ya kusikizwa, una kila sababu ya kumuongoza ule mtu, atakutii. Kwa hiyo hii hatua ni katika hatua muhimu sana ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Kadhalika katika hatua za kuamiliana na wenye kupenda dhambi ni hatua tulioipa jina tukaiita alla naskuta 'anil dhunub, tusizinyamazie zile nini dhambi. Usinyamazie dhambi kabisa, hata kama wachukulia huu ni mgonjwa, simuaibishi, simtukani, na muamrisha mema na mkataza maovu. Na ukimuona amefanya dhambi, mwambie hichi ulichokifanya ni dhambi, na hii kwa Mwenyezi Mungu wewe wapata dhambi, na ukiendelea hivi utakwenda kuadhibiwa usipotubia. Usinyamazie dhambi. Katika kunyamazia dhambi kuna mambo mengi sana yanapatikana, ikiwemo laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote anayeziona dhambi akanyamazia, anasababisha kwamba yeye aweza patwa na laana wakati wowote kwa kile kitendo cha kufanya nini? Kunyamazia dhambi. Zisome hizi aya. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Mwenyezi Mungu anasema wamelaaniwa, ndivyo aya ilivyoanza. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kupitia ulimi wa Nabii Daud na juu ya ulimi wa Sayyiduna Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, hayo yote paka walaaniwe kwa sababu ya kule kuasi kwao na kuruka kwao mipaka. Huko kuasi na kuruka mipaka ilikuwa ni vipi? Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, anasema kanu, hawa walikuwa, la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, hawakatazani munkar wanaoufanya. Hawa mtu akiwaona watu wamefanya madhambi yawaangalia, kisha ajiambia si wao bwana, la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, yeye bwana shauri yake kimpango wake. Kile kitendo cha kuona madhambi wakafanya nini wao? Wakanyamaza. Mwenyezi Mungu atuambia hicho ndicho kilichofanya wakalaaniwa hicho. Na ndiyo maana ni makosa uone madhambi unyamaze, makosa. Mtume amekupa njia tatu, ukishindwa hata moja, basi wewe imani yako mpaka iangalie. Mtume asema man raa minkum munkaran Falyughayyirhu biyadihi. Ukiona jambo la madhambi, jambo la munkar lafanyika, una uwezo wa kutumia mkono, tumia, ulibadilishe, watu wasifanye tena. Haiwezekani mkono, fa lam yastati fa bi lisanihi, angalau useme. Huwezi kutumia ulimi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Njia tatu, chukia moyoni. Wale wanaofanya kutumia mkono naweza tumia, lakini hapa ubora ni ulimi, tumia. Hawa kwa mkono hawaambiliki, kwa ulimi pia hawaambiliki. Chukia ndani ya moyo. Mtume asema wadhalika adhaful iman, hiyo ndiyo imani dhaifu zaidi. Lakini usikose moja katika haya matatu, kwamba waona maovu yafanyika lakini umefanya nini? Umenyamaza. Hilo la kunyamaza linaweza likakuletea laana siku katika masiku, kama lilivyowaletea hao min Bani Israil, kuona maovu yafanyika na watu wakafanya nini? Wakanyamaza. Na katika nukta hii kuna mambo mengi sana ambayo ni ya kuzungumzwa. Kule majumbani kwetu tulikotoka, haswa kwenye wake zetu, mabinti zetu, huko majumbani, ikiwa hawa hawaswali na twajua kwamba hawafanyi nini, hawaswali, na tumenyamaza, mkono hatutumii, ulimi hatutumii, kuchukia pia hatuchukii, basi hizo nyumba zetu hata sijui tuzifananisha na kitu gani. Hizo nyumba zetu ni nyumba mbaya sana. Wewe mzazi ndani ya nyumba utanyamaza namna gani? Utanyamaza vipi katika mkeo ikiwa hamsujudii Mwenyezi Mungu? Utanyamaza vipi? Utanyamaza vipi katika banate zako hawamsujudii Mwenyezi Mungu? Wanyamaza vipi? Ukiweza kunyamazia hayo, basi wewe hata swala pia huijui thamani yake. Ndio maana ikawa kule nyumbani hata kusiposwaliwa hakuna tatizo. Mtume atufundisha kwamba kunyamazia inaweza ikasababisha laana. Alipotumwa Sayyiduna Jibril na Mwenyezi Mungu, nenda ukakiangamize kijiji fulani. Sayyiduna Jibril alipokwenda katika kile kijiji, akamkuta mtu kwenye kibanda chake na tasbihi avuta mwenyewe, akashangaa, lakini huyu mja mwema huyu, ngoja ngoja nikaulize. Akarudi, ya Rab, kijiji chenye watu wema 100 au watu wema 10 waweza kiangamiza? Mwenyezi Mungu akamwambia sikiangamizi hicho. Je, 9 sikiangamizi, 8 sikiangamizi, kateremka 7, 6, je mmoja siangamizi. Akamwambia basi yuko huyo mtu mmoja ambaye atazuia maangamivu kwa wengine, yuko, mbona akiangamiza? Mwenyezi Mungu akamwambia regea, na ukisharegea bihi fabda, anza naye huyo mmoja huyo ambaye wewe unkuja hapa mwema, anza na huyo. Kwa nini ya Rabbi? Akamwambia innahu lam yatama'ar wajhuhu fiya yawman qattu, huyo unayekuja kusema ni mja mwema hajawahi kubadilika uso, kukasirika uso ukawa mwekundu kwa madhambi yanayofanywa na wengine. Hakatazi kwa mkono, hakatazi kwa ulimi, hachukii kwa moyo. Basi hata siku moja ukunje sura useme watu wanzidi, subhanallah. Hata kukunja sura wewe waona ni sawa tu, anza na huyo. Angalia ile hatari ya kunyamazia wakati mahali pafanyika maovu na mtu afanya nini? Yuwa yanyamazia. Kwa hiyo tusinyamazie dhambi, hasa adhunubu allati laha hudud, yale madhambi ambayo yana haddi, kuiba, kuzini, ndio yasinyamaziwe kabisa, kwa sababu yale lau daula ya Kiislamu yana haddi, basi hata kama haddi hatufanyi ndio natunyamaze kabisa, hayo ndio yasinyamaziwe kabisa. Sema mahali ambapo pamekoseka, ili siku nyingine pasikoseke, pasikosewe tena. Na ule anayetaka kukosea akikuona wewe ajiambie fulani huko siku ile alitukataza, wacha kwa sababu yake nisifanye angalau.
Kwa hiyo hii ni katika jumla ya hatua za kuamiliana na wenye kupenda dhambi. Katika jumla ya hatua hizo, ambapo hiyo ndio hatua ya mwisho, kisha tutoe nasaha, ni kutoa dharau wala kuwafanyia stihzai. Yoyote aliyepewa mtihani huu usimfanyie stihzai, usimdharau. Tumemsikia Al-Habib Ali ibn Abdurrahman Al-Jufri akizungumza akisema, watu wawili walipishana njia. Katika njia moja alitokea mtu kwa upande wa kule yuaja na huku mwingine yuaja. Yule wa kule anayekuja madhambi chungu nzima, anajulikana mji mzima kwamba fulani ndiye anayeziunda zile dhambi, alafu akawagaia watu wengine. Huyu anayekuja hivi kwenda kule, mtu mwema kabisa, anajulikana kwa uwema wake alionao. Wapishana watu wawili au dhiddani, huyu ni opposite ya huyu, huyu ni opposite ya huyu. Wakati walipokuwa wameshaingia barabara moja, yule mtu wa madhambi aliangalia kando na yule mtu wa ibada akaangalia kando, wakapishana bila kuangaliana, kila mmoja akaangalia kando, hata kumwangalia mwenzake mpaka anasema hawa watakapokuja kufufuliwa siku ya Kiyama wataulizwa, ile siku mulipopishana bila kuangaliana kulikuwa na nini? Atasema yule mja mwema, ya Rabbi, mimi nilipishana naye kwa kumdharau kiukweli. Nilijiambia muone salala, barabara siku hizi zimeharibika mpaka zatembewa na watu wa namna hii, taoni haya mijitu miovu midhambi mitupu, tena jeuri kabisa. Yapishana na mwangalie yuaje basi, yani mimi naenda naye yuaje, hata haoni haya yakutana na mtu. Mimi nilipishana naye kwa mimi ile kugeuza uso ilikuwa na mdharau, naona siko tayari kumwangalia mtu mwenye madhambi namna ile, nitaharibu swala zangu nini zangu. Ataulizwa na yule mwingine, haya na wewe mtu wa madhambi, mbona uligeuza sura? Atasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa naona haya, mimi sikuwa na dharau, mimi nilikuwa naona haya, nilikuwa nikijiambia basi hata kama nayafanya huko basi napishana na waja wema, macho makavu, hata sioni haya, yani kwa madhambi nilionayo niangaliane naye tu hivi mpaka tupishane. Mimi niligeuka kando ya Rabbi kwa kuona haya. Ataambiwa yule aliyegeuka kwa dharau, basi wewe ingia motoni sasa. Wewe uliokuwa ukimdharau huyu mpaka umekiri kabisa kwamba kilichokufanya ugeuze sura ni nini? Dharau. Basi uko motoni, ingia wewe. Nini ambacho hapa tumekipata? Kwamba usijaribu kabisa kudharau. Kudharau ni katika mambo mabaya sana Muislamu lau atakuwa nayo, ukamdharau mtu kwa jambo lolote lile. Hapa tumezungumza la dhambi, lakini labda umemdharau kwa jambo hili, elimu, rangi, kabila, sijui kitu gani. Ni jambo baya sana ambalo halifai kwa Muislamu kuwa nalo. Ndugu zangu Waislamu, hizi tulizozizungumza ndio hatua chache ambazo tulikuwa tumezipanga kuja kuelezana katika namna gani tutaamiliana na wenye kupenda dhambi. Tumalize na nasaha moja ya al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Katika maneno al-Imam Shafi'i alipokewa akiyasema, alisema: taghammadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fil jamaa fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikhi la arda istimaa. Imam Shafi'i anasema, ukiwa wataka kunipa nasaha, nipe nasaha kando. Taghammadni binushika fi infiradi, niite kando, nambie mbona wapenda kufanya dhambi fulani, mbona wapenda ile dhambi, kando. Anasema wajannibni nasihata fil jamaa, usinasihi mbele za watu.
Sione watu wamekusanyikana pale, watu wangapi ndio kaanza kuambia wewe mbona unapenda kufanya jambo fulani mbele za watu. Anasema fa inna nusha baina nasi naw'un min at-tawbikh, kunipa nasaha mbele za watu si nasaha, ni kunifedhehesha. La ardha istima'ahu, na mimi siko radhi kusikiliza utakapokuwa fanya nini, wanifedhehesha. Nasaha hii ambayo ni maneno aliyoandikwa na al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu ni katika nasaha mzuri lau tutazitumia katika kuamiliana na hawa mudhnibin, kabla ya kufanya ile ya mwisho, ile tunaita al-muqata'a, kuwakata. Ikiwa ushafanya hatua hii haikufua dafu, hii haikufua dafu, al-amru bil ma'ruf haikufua dafu, sijui nini haikufua dafu, al-muqata'a ndio ilobakia. Lakini kabla ya al-muqata'a, kumkata, sasa mimi na wewe basi, na masala ya kukata ni masala yako. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ard, kazisome hizi aya utaona kukata kuko, endapo kule kukata itamfanya ule mtu arudi nyuma katika lile alilolifanya. Kasome hizi aya na wale ambao walikuwa wakizungumziwa kina Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi', wale watu watatu, utaona kwamba kukata kuko. Lakini kabla ya hilo la kukata, huyu mtu sasa mimi na yeye bora tuwe mbalimbali, lau utamnasihi na nasaha ile umeitoa ilhali muko faragha wewe na yeye, ukawa mweleza kwa upole na utaratibu, basi italeta matunda kuliko ukiwa kila ukimwelezea wamwelezea mbele za watu. Kumwelezea mtu ilhali muko faragha, Al-Imamu Shafi atuelekeza kwamba jambo hili linao natija kubwa kuliko hata unapomwelezea mtu inapokuwa muko mbele za watu. Angalia, mmoja katika maimamu wakubwa atuonyesha namna ya kutoa nasaha mkiwa na mtu kando. Alifuatwa na mtu akamwambia, inni rajulun kathiru dhunub wala astati'u tarka dhanb fa'idhni, mimi ni mtu na midhambi mingi. Yule mtu mwenye asema, manake ajijua yeye hiyo midhambi namna gani, lakini mpaka aliposema mimi ni mtu nina madhambi mengi, bila shaka anao mengi kweli. Anasema wala astati'u tarka dhanb, kuacha dhambi siwezi. Fa'idhni, nipe mawaidha. Yani hapa wewe nipe mawaidha tu basi, mtoke nikaendelee na dhambi zangu, kwa sababu nina nyingi na kuacha siwezi. Angalia jinsi ya zile nasaha ukizitoa muafaka, mtu atarudi nyuma. Akamwambia, mimi nitakachokwambia, nitakwambia baadhi ya maneno tu, ukiweza kufaulu kuyafanyia kazi, nimekupa ruhusa kafanye dhambi unazozitaka, na ukiulizwa sema ruhusa hiyo ya kufanya dhambi umeitoa wapi? Kwangu. Sawa kabisa. Jambo la kwanza, ambia jambo la kwanza, unapotaka kufanya dhambi, ukhruj an saitaratillah, tafuta mahali ambapo utawala wa Mungu haupo. Nda mahali ambapo kwa lugha nyingine si kwa Mungu, hapa ni kwangu. Yule bwana akatulia, akafikiria, akamwambia, wapi si kwa Mungu, nitakwenda wapi ambapo hapa sasa si kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia hilo haliwezekani, hilo nzito, nipe lingine. Akamwambia sawa, la kwanza lakini lishakushinda. Akamwambia la pili, pale unapoamua kufanya dhambi hizo ambazo umesema huwezi kuziacha wewe, basi hakikisha uko mahali ambapo Mwenyezi Mungu hakuoni, maana uko kwenye utawala wake, basi tafuta mahali ambapo hakuoni. Bwana akanyamaza. Wapi ambapo itakuwa hanioni? Kila mahali mimi Mwenyezi Mungu haniona. Ambaye limekushinda hilo, kutoka kwenye utawala wa Mungu huwezi, na kutafuta mahali ambapo Mungu hakuoni pia huwezi. Akamwambia haya, la tatu na la mwisho, siku ukifa, la tatu kabla la mwisho, siku ikiwa yuaja Israeli kukutoa roho, mwambie sitaki, roho yangu si ruhusa, huwezi kuitoa, sitaki. Yule bwana akacheka, akamwambia hilo ndo haliwezekani kabisa. Israeli yuaja, wewe mwambie nini? Sitaki. Akamwambia la tatu, kwa hiyo unapokwenda ni utawala wa Mungu, unapokwenda Mwenyezi Mungu yuakuona, na Israeli akija kutoa roho huwezi kuzuia.
Kaambia la mwisho basi, na roho akikutoa kule kaburini, wale malaika wawili wakija kuuliza maswali, waambie sitaki kuwajibu, rudini. Kwa sababu ukikubali kutolewa roho na wale wakaja ukakubali kuwajibu, ina maana wewe utaongea kila kitu ulichokifanya. Kataa, waambie sikubali mimi, ondokeni hapa, sijibu kitu. Ndio maana akamwambia yote uliosema hayawezekani. Akamwambia ikiwa hayawezekani, epuke madhambi, kwa sababu ujue mwisho wa kwisha uko kwenye utawala wa Mungu na Mwenyezi Mungu yukuona, na ipo siku roho itatoka na kuna maswali kule utaulizwa. Ikiwa yote haya yatafanyika, baada ya maswali ni adhabu tu. Kwa hiyo acha kufanya madhambi. Ndugu zangu Waislamu, tumekuja hapa leo kwa ndugu yetu imamu wetu Sheikh Hussein Ali kwa sababu ya kuweza kuupatiliza muda huu baina al-maghribi wal isha, na haya tuliyozungumza yote ni mambo ambayo yeye ndo aliyotufundisha, mambo ambayo yeye ndo aliyotuelekeza kwamba hapa weka nukta hii, hapa weka hii. Ni mambo ambayo yeye ndo aliyoyafanyia bahthi na kutufundisha kwamba tuyaseme. Inshallah Mwenyezi Mungu atamjazi kila la khairi, Mwenyezi Mungu atambarikia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Ikiwa tumepata ni taufiki yake Bwana Mola, ikiwa tumekosa hilo ni sisi wenyewe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.